Yes, kama kawaida kaka mkuu Kevo hapa na kukaribisha katika dakika 30 ambazo zina ujazo, au sio bwana, wa maarifa, taarifa pamoja na kuangalia vipaji ambavyo vinapatikana katika shule ambayo nimetembelea. Hii hapa ni Soma Kitabu Ongeza Nia na Ghadhabu ya Akili katika maisha yako Skonga. Na mimi kaka mkuu nimekuleta Kigamboni kama kawaida, shule hii hapa, au sio bwana, Education for Awakening. Elimu ni uamsho, ndio school motto wanaoitumia Kings Vision Secondary School. Na mimi nikaona kwa nini nije kuenjoy mwenyewe wakati wewe unaweza ukakaa hapo pia ukaweza kuenjoy ukajifunza pamoja nao huku huku Kigamboni? Dakika chache tu kutoka hapo Dar es Salaam kuvuka mto na kufika hapa, kuvuka maji bwana, na kufika hapa. So naendelea kukumbusha wewe kusikiliza mchezo wetu wa Ongea Radio Show kila siku ya saa 5:30 mpaka saa 6 Jumamosi, au sio bwana? Ukikutana pale na kina Tunu, ukikutana na kina Lea, wanazungumza kwa lugha yako wewe kama kijana, wakijitambua, wakijidadavua, wakiongea changamoto ambazo zinawahusu wao kwa uwazi kabisa. Sasa wewe kama kijana, nini kinachokufanya wewe ushindwe kuongea na mzazi wako endapo unapopata changamoto? Karibu sana kwa dakika 30 ambazo zina ujazo wa elimu, taarifa, maarifa na vipaji kutoka katika shule hii hapa. Kaka mkuu Kevo nakukaribisha. Twenzetu. Bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Q&A. Kama kawaida, question and answers. Mimi niko hapa kaka mkuu kuhakikisha kwamba ninapima mbongo za majirani zangu, na leo Kings Vision. Tuweze kujua je, ufahamu upo au namna gani? Njoo, njoo, njoo. Nianzie wapi hapa? Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Ulugute Alex.
Ulugute Alex, kidato cha ngapi?
Kidato cha 4.
Msisimka nione kama una nguvu, una power. Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka swali langu ni hili hapa, au sio bwana? Engineer kwa Kiswahili ni mhandisi. Si unafahamu hiyo?
Ndio.
Kwanza kabla tujaenda kwenye swali langu, spell neno engineer hapo, twende.
ENGINEER.
Engineer.
Ndio.
Vizuri kabisa. Hivi kazi ya mhandisi ni nini?
Kazi ya mhandisi kuwa kama kiongozi, anaongoza wafanyakazi wale wadogo wadogo, yani anakuwa kama ni supervisor, yani wa kazi fulani au kitu fulani. Ndio.
Kwa mfano mimi hapa nikiwa na hawa hapa ndo, kwa mfano kama wewe hapa, si ndio? Hawa hapa ndio wafanyakazi wako, si ndio? Let's say hao wako ofisini, wewe unawasimamia. Kwa hiyo wewe ni mhandisi ukiwa unawasimamia.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Eti jamani, ni kweli? Mtu anayesimamia watu ni mhandisi? Hapana. Tusaidie. Ngoja tusaidie. Njoo kwa huku, njoo kwa huku, tusaidie. Njoo kwa huku dada tusaidie hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani wanakutazama pale?
Naitwa Victoria Harry.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Hebu msaidie brother pale. Mhandisi ni nani? Ana kazi gani?
Okay, kwa mimi mhandisi ni engineer. So huyu anafanya kazi ya kuplot different buildings au bridges.
Ana plot.
Yes, anaonyesha kama yani michoro ya madaraja, majumba na vitu vingine.
Kweli?
Ndio.
Mhandisi ndio yule anayechora?
Ana design.
Ana design.
Yes.
Yeye ana design.
Yes.
Kweli?
Na pia huyu ni professional kwa sababu amekuwa ame specialized.
Jamani, eti ya kweli haya? Kweli? Engineer ndio yule anayedesign majengo? Acheni mambo yenu jamani. Eti kweli engineer ndo anadesign majengo? Eti je kweli engineer ndo anayedesign majengo? Hebu aje mtu mmoja hapa, njoo mtu mmoja hapa ambaye ana wenye uelewa atuelekeze hapa vizuri kabisa. Lengo letu sisi ni kupata ufahamu kwa sababu kwenye Q&A tunapata ufahamu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Nzima nzima.
Wakuitwa nani wewe?
Precious Junior.
Precious, mbona kama yani kama hauko precious. Precious sika kidogo namna hii. Safi safi kabisa. Mhandisi ni nani?
Mhandisi, can you tell me?
Yani engineer. Kazi yake ni nini?
Is a person who makes items, devices by that works by engines. A person who makes devices that are controlled by engines.
By engines.
Yes.
Sawa. Na civil engineer?
Civil engineer, a person who is doing his constructions.
Constructions.
Yes.
Safi. Yeye anafanya nini kazi yake?
In design of building materials.
Ana design au anatengeneza, anajenga?
Yes. Yeah, design building materials.
Yeye ana design.
Yes.
Yeye hajengi.
No.
Kweli?
Yes.
Hapana. Kwa sasa mimi nataka nijue, si ndio? Mnamtofautishaje Engineer na architecture. Sio kama tunaelewana hapa. Nyinyi mnachanganya, inawezekana nyinyi mnachanganya kati ya engineer na architecture, si ndio? Yaani nyinyi mnachanganya kati ya mhandisi na msanifu majengo. Eh? Wewe architecture unamjua ni nani?
A person who designs buildings.
Architecture sasa yeye ndo ana design sasa, anachora ile mijengo yenu unayoiona ile mjini, ile migorofa na nini, yeye ndo anaichora. Alafu engineer kazi yake sasa, yeye yule civil engineer, yeye kazi yake sasa ni kujenga ile mijengo, kusimamia kwamba ili bwana hapa inatakiwa zikae zege nondo 200, hapa zinatakiwa zege hapa la kilo 100 na vitu kama hivyo. Huyo ndo engineer, au sio?
Yes, sir.
Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo umeelewa tofauti kati ya architecture na engineer, mhandisi na msanifu.
Yes. Shaelewa. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Msisimka hivi nione kama safi kabisa. Jamani, mmeelewa huko?
Ndio.
Mmeelewa? Lakini kama mara kwanza kama mlinani kidogo hivi eh?
Ndio.
Nani kidogo, tuguseguse kidogo kama hivi, tuguseguse kidogo. Na wewe uko tuguseguse kidogo hivi. Lakini kwa sababu mmeelewa, mmepata elimu, mnaufahamu kutoka kwa kaka mkuu, mimi nataka mshine, au sio? Tunafanya hivi kwa pamoja wote, fanya hivi namna hii, afu tunasema tumeshine namna hii. Safi kabisa bwana, hii hapa ni Q&A na hii hapa ni Kings Vision Secondary School. Njoo, njoo, njoo. Inabidi niwafuate hawa jamaa hapa. Si nianzie wapi? Wewe unaniambia nianzie kwako? Ah, poa, ngoja nianzie. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima kabisa.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Ezekiel Nicolaus.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Raisi ambaye ametawala awamu ya tatu alikuwa anaitwa nani?
Benjamin William Mkapa.
Safi kabisa. Shine hapo namna hii. Ah, safi kabisa, huyu yuko vizuri. Njoo huku, njoo huku, njoo huku. Tunaendelea na Q&A. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Zima kabisa.
Nzima mzima.
Uko poa?
Njema njema.
Eh bwana, unaongea hapa au sio bwana? Na wanakutazama hapa au sio bwana? Wanataka wajifunze kutoka kwako au sio bwana? Egypt, si unaijua ile nchi ya Egypt ile?
Ndio ndio.
Unaifahamu ile?
Sana.
Misri, si ndio? Hivi inapatikana katika bara gani?
Egypt, Asia.
Bara la Asia. Kweli kabisa. Mshika hivi namna hii mkono wako, fanya hivi namna hii mkono wako kidogo, afu tunauleta hapa hivi, afu unasema hapana, huku hakuna kidevu.
Hapana.
Bwana Egypt bwana haipatikani katika bara la Asia. Tunaendelea na Q&A. Hii hapa ni Kings Vision Secondary School. Mambo vipi? Wazima kabisa. Mimi kutoka kwenu nataka nijue, au sio bwana? Hivi ile bendera ya Kenya ile ina rangi ngapi? Ile bendera ya Kenya ile ina rangi ngapi? Bendera ya Kenya ina rangi ngapi? Nani aniambie hapa? Tatu. Nani aniambie hapa? Njoo, msimama, njoo uniambie dada hapa. He, mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani wewe?
Sian Ezekiel.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Ehe, njoo hapa tumuone Sia. Sia anatuambia bendera ya Kenya hii, bendera ya Kenya ina rangi ngapi Sia?
Tatu.
Ina rangi tatu. Mzitaje? Aha. Twende kazi.
Nyeupe.
Ehe, nyeupe, ehe.
Nyekundu.
Nyekundu, ehe. Nyingine nyeusi.
Nyeusi.
Kwa hiyo bendera ya Kenya ina rangi tatu. Ah, Sia, una hakika kweli 100%? Jamani, nani amsaidie Sia? Nani amsaidie Sia? Msaidie Sia. Sia amesema bendera ya Kenya ina rangi tatu. Wewe unafikiri bendera ya Kenya ina rangi ngapi?
Tatu pia.
Tatu pia. Kweli? Mzitaje?
Nyekundu, kijani na nyeusi.
Aha. Jamani. Sasa mimi nikiwaambia bendera ya Kenya ina rangi nne, mtakataa mtakubali? Eh? Mnakubali eh? Bendera ya Kenya jamani ina rangi nne. Tumeelewana eh? Ehe, niwatajie. Mtaka niwatajie? Ah, ya kwanza ni nyeusi, ya pili ni kijani, ya tatu ni nyekundu, ya nne ni nyeupe. Tumeelewana jamani? Tumeelewana eh? Mmeelewa? Sisi hapa si tunafundishana? Kama tunafundishana maana yake si tumeelewa? Na kama ukielewa maana yake si unafurahi. Sasa kwa sababu tunafurahi, nataka tusisimke. 1 2 3 twende. Bwana, hii hapa ni Kings Vision. Njoo, njoo, njoo. Bado tunaendelea na Q&A. Hawa mimi nadili nao. Hawa wanaokimbia. Hawa wanaokimbia. Huyu hapa huyu. Huyu. Shike huyu hapa, huyu hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, huyu hapa huyu. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa na marafiki zako hapa. Njoo hapa bwana. Usiwaangushe marafiki zako. Bwana huyu ana mbio huyu. Ah, ana mbio kweli eh. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Ndio.
Au ulikuwa unakimbia sasa? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Miriam.
Kidato cha ngapi Miriam?
Cha tatu.
Mimi na swali langu ni rahisi tu jamani, afu unakimbia. We. Ushae kuangalia bunge wewe? Ushae kuangalia bunge?
Ndio.
Mimi nataka nijue kazi ya bunge ni nini? Mekoa kidogo. Kazi ya bunge ni nini?
Kutafsiri, kutunga sheria.
Geni kidogo. Umesema?
Kutunga sheria.
Kutunga sheria. Kazi ya bunge kweli ni kutunga sheria. Safi kabisa. Hebu mpe shout out zake pale.
Hongera Sir Samuel.
Bwana Sir Samuel umetisha sana. Hongera sana, au sio bwana? Sasa kwa sababu Sir Samuel kwa sababu ameokoa jahazi, si ndio? Nataka wote tusisimke kwa niaba yake. 1 2 3 4. Ah, simama, simama. Simama juu, simama juu, simama juu. Bwana, nimeambiwa huyu jamaa bwana anaitwa Abdulrazak. Mambo vipi mzee?
Poa kama mimi mzima.
Zima kabisa. Kuitwa nani wewe?
Abdulrazak AK Kiba Boy.
AK Kiba Boy.
Yes.
Ah, sawa bwana. AK yako inatokana na nini?
Nilivyokuwa kipindi nipo mtaani, watu wakaniona ile nilivyokuwa na lapu ndo akanitunga jina la Kiba. Akasema bwana unafanana na msanii kama Alikiba.
Yaani wewe yaani wamesema wewe unafanana na Alikiba. Kweli?
Kweli.
Jamani nyinyi ndio muwe majaji. Hebu mtazameni Abdulrazak afu mniambie kama kweli anafanana na Alikiba. Hebu imba kama Alikiba kidogo.
Yo.
Basi wewe una baya. Acha nikupe nafasi ya kusisimka. Hebu sisimka kidogo namna hiyo. Haya bwana, hii hapa bwana ni Kings Vision Secondary School. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Swali langu la mwisho kwako. Unaitwa nani?
Christian Rogers.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Swali langu la mwisho kabisa kwako wewe, kitinda mimba ni mtoto wa ngapi?
Kwa kwanza. Hapana, wa mwisho.
Ah, tulieni jamani, amesema anajiweza, tunampa nafasi nyingine, si ndio? Safi kabisa. Kitinda mimba ni mtoto wa mwisho kuzaliwa.
Wa mwisho.
Ndio kweli si kweli?
Kweli.
Una uhakika?
Ndio.
100%.
Yes.
Ni kweli kitinda mimba ni mtoto wa mwisho. Safi kabisa. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Kings Vision Secondary School. Njoo njoo tusisimke, wewe una baya. Sema njoo hapa. Sema sina baya.
Sina baya.
Huyu hapa hana baya. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya Kings Vision Secondary School. Mimi naamini umeweza kujifunza kama ambavyo na mimi nimeweza kujifunza kutoka kwao pia vile vile. Bwana, wazee wa Kings Vision mimi nataka wasisimke, alafu wanasisimka kwa shangwe kwa sababu hawana baya. 1 2 3 twende!
Kinara wetu leo ni Abigail Chamungwana, anayejulikana zaidi kwa jina la Abby Chams. Abi alizaliwa mkoani Kilimanjaro mwaka 2003. Ana kipaji cha kupiga vyombo vya muziki na ni mtunzi na mwimbaji, lakini ni mwanaharakati wa mambo ya kijamii. Abi ametokea kwenye familia yenye historia ya muziki ambapo babu yake Mzee Chamungwana alikuwa kiongozi kwenye kundi la muziki la orchestra na bibi yake alikuwa mwimbaji wa kwaya kanisani. Pamoja na yote, Abi yuko chini ya lebo ya muziki ya Sony Music Africa.
Mambo vipi, karibu sana kwenye Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza na leo ndani ya Kings Vision Secondary School. Niko na majirani zangu hapa, niko na Rohan, niko na Nazareth, niko na Elizabeth pamoja na Asumani. Leo tunazungumza juu ya mazingira hatarishi kwa wanafunzi. Jamani, mambo vipi? Wazima kabisa? Mko poa? Wachangamfu? Tusimke kidogo namna hii. Vizuri kabisa kweli, wachangamfu. Mimi nikianza na Nazareth. Nazareth, uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Nataka kufahamu, au sio bwana, unaposikia neno mazingira hatarishi, especially kwetu sisi kama wanafunzi, ni mazingira namna gani?
Ndio. Mazingira hatarishi kwetu sisi upande wa wanafunzi ni yale mazingira ambayo yanaweza kuleta athari hasi katika jamii, Mfano wa athari hizo ndani ya jamii ni kama vile uvutaji wa bangi, makundi rika. Ni hivyo.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Na kwako, kwa upande wako wewe Rohan, ukisikia mazingira hatarishi nini kinakujia akilini?
Kwangu mimi kwa kuweza kuelezea mazingira hatarishi. Kwanza tukianza na maana yenyewe ya mazingira. Mazingira ni kitu chochote ambacho kinatuzunguka. Kwa namna hiyo tunaona kwamba mazingira yanaweza kutuathiri sisi kisaikolojia na physically. Ila kwa jamii sasa hivi tunaangalia mara nyingi kwa physical, tunasahau psychological. Psychological ni ile ambayo tunaona vitu ambavyo vinaweza kutuathiri. Inaweza kuwa mazingira ni mazuri kwa muonekano, ila psychological ni mazingira mabovu. Na kwa mazingira ya physically ndio wale tunakuta tunazingirwa na baa na sehemu ambazo ni za watu wazima ambazo sisi watoto hazituhusu.
Elizabeth, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe hapa huko kwenye mazingira hatarishi hapa ulipo sasa hivi?
Ndio.
Kivipi? Tuambie.
Kwa mfano watoto wengi wanapenda yani kutoka nje kutafuta chakula ambacho kinaweza kuwapendezesha. Kwa hiyo kwenye kutafuta chakula unakutana na uvukaji wa barabara. Sasa ukiwa unavuka barabara unaweza ukajisababishia ajali ambazo sio za lazima. Kwa hiyo kwa kusema hivyo unaweza kusema niko kwenye mazingira hatarishi kwa sababu saa nyingine walimu wanaweza hawako makini na sisi na kuturuhusu sisi kwenda nje ili kula. Sasa kwenye kula wengine tunaweza kujisahau na kuvuka barabara vibaya na kupata ajali.
Sasa kwa hiyo hata mazingira ya kawaida kwa mfano ya kutoka kwenda barabarani pia bado ni mazingira hatarishi.
Ndiyo.
Sawa sawa. Nikija kwako Asmani, unaweza vipi kugundua kwamba haya ni mazingira hatarishi kwangu mimi kama kijana?
Kwa mfano unaweza ukapita sehemu ukakuta kundi la watu kubwa tu limekaa na uelewi business zao wanazozifanya, lakini kwa kuangalia tunaweza kugundua ni mazingira hatarishi au sio hatarishi. Kingine ni maneno, mtu akiwa anazungumza, mfano dada zetu wa kike walipokuwa wengine wanakaa mbali na mazingira ya shule, kwa hiyo wakiwa wanatembea barabarani watakutana na hawa kaka zetu bodaboda. Mara ya kwanza kampita kaenda, mfano kachukua abiria hata wawili kapeleka, karudi kamkuta bado mdada yuko njiani. Kwa hata akaweza akamshawishi kumpa lifti kwa siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo, hatimaye kumpelekea kwa kama mazingira hatarishi, hasa zikamtokea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hata issue ya usafiri, madada zetu wanapotoka shule kurudi nyumbani pia kwao ni mazingira hatarishi.
Ndio.
Wanafunzi wana tamaa, si ndio? Vijana especially wana tamaa. Unafikiri nyinyi kama marafiki, si ndio? Nyinyi kama marafiki huwa mnashawishiana vitu ambavyo ukiona kabisa unajua hivi sivyo, lakini kwa sababu tu ya hiyo peer pressure unavifanya kama wanafunzi. Mimi nataka nijue mazingira ya shule ni vitu gani na vitu gani?
Mimi huwa kama mwanafunzi kwa upande huo wa peer pressure, hiyo kitu yani sio ya kuepuka. Kwa mfano kama mimi ni msichana, nikikaa na marafiki zangu wakati wa kuongea, kupiga stories zile, kubadilishana mawazo, nashangaa rafiki yangu mmoja ameshawahi labda akapita barabarani na ananihadisia nadharia kwamba nimetongozwa na bodaboda, mara ya kwanza alinipa lifti, mara ya pili, mara ya tatu, lakini sioni kitu chochote, kwa nini nisiendelee kukifanya wakati nyumbani maisha ni magumu? Kwa ataendelea kukifanya kile kitu, mwisho wa siku atakuwa bwana yake atampa mimba, na hapo kashapoteza life journey yake na vitu ambavyo alitaka yeye kuvifanya. Lakini kwa upande wa pili pia rafiki yangu huyo ni mvuta bangi, anavuta bangi, ananishawishi kwamba bangi ni hivi na hivi, inaweza ina stimulate steam za kusoma. Kwa hiyo sasa kama mimi nafaulu ninafeli mathematics mfano, hiyo ndio somo gumu. Kama nafeli mathematics, kama huyu anavuta bangi na bado anaendelea kufaulu, why not me nisifanye hiko kitu? Kwa hiyo na mimi pia naweza nikachukua kile kitendo kwamba nita stimulate kwa kutumia bangi, nitafaulu math.
Safi kabisa. Kwa upande wako nini kifanyike? Tufanye nini ili kuweza kuepukana na mazingira haya hatarishi ambayo at the end of the time yanaweza yakasababisha kama Nazareth alivyosema ujauzito, lakini pia kufeli shule na kuvunja kabisa ndoto zako.
Mimi nachoona tungekuwa tunawafuata wazazi wetu kwa kuambia changamoto tunazozipitia ili mradi watupe mawazo ambayo yeye anayo na atufundishe jinsi gani tunaweza kuziepuka ili kwa kufikia malengo yetu.
Safi kabisa. Kwa hiyo tuwafuate wazazi tuongee nao. Safi. Asumani, wewe kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi, nini kifanyike ni kwamba elimu itolewe kwa vijana. Unajua wenye umri kama huu hapa, vijana wengi wanakuwa kwenye ile inaitwa hot period. Kwa vijana wengi ushawishi kwa kupitia miili yao inaweza kuwapelekea wao kufanya mambo yasiyohitajika katika jamii. Na kingine, wazazi nyumbani na wenyewe wasiwe hashi. Unajua hata mzazi akiwa hashi na watu kwa shida. Hata nikimwambia baba hatanisaidia.
Safi kabisa. Unakuwa mjanja, unakuwa mjanja wewe mwenyewe. Safi kabisa. Safi. Rohan, kwa wewe na wewe kwa upande wako nini kifanyike?
Unajua kila mtu hapa anauelewa binafsi wake. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi, sio wanafunzi tu na jamii kwa ujumla, tunakiwa tuwe tunajielewa na kujitambua sisi kama sisi. Kwa mfano, tuseme peer pressure. Peer pressure sio lazima. Ila sisi kwa sababu ya ujana wetu tunafanya ili kuwapendezesha watu machoni. Ila wewe unakuta moyoni unajua ni kibaya, lakini unafanya for instance huku kumpendezesha mtu.
Safi sana.
Kwa hiyo katika kitu kama hicho tujue jinsi ya kutimiza malengo na tuwe jinsi ya kuchagua marafiki wazuri ambao tutapeleka katika hatua kubwa zaidi. Asante.
Safi kabisa. Vizuri kabisa. Vizuri vizuri kabisa. Mimi nashukuru sana. Umewasikia wenyewe tulikuwa tunazungumza hapa mazingira hatarishi ni mazingira namna gani. Naamini kwamba umeweza kujifunza kwamba mazingira hatarishi ni mazingira namna gani, lakini pia ukiweza kuyaona mazingira hatarishi ufanyeje, au sio bwana? Wengi wametoa mawazo hapa kwamba tuongee na wazazi, wazazi pia watusikilize sisi kama vijana, lakini pia sisi kama vijana tunatakiwa tujitambue wenyewe ili kuweza kujua namna gani tunaweza tukayakwepa hayo mazingira hatarishi, alafu mwisho wa siku tukafanikiwa katika masomo yetu na maisha yetu. Naendelea kukumbusha kusikiliza mchezo wa Ongea Radio Show ambao unaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6 East Africa Radio. Ni kila Jumamosi saa 5:30 mpaka saa 6 East Africa Radio. Pale utakutana na kina Tunu na kina Lea kwenye kuongea kama vile ambavyo sisi tumeongea hapa, au sio bwana? Na tumewaambia kwamba wanafunzi waongee na wazazi wao, si ndio? Kule wakina Tunu na kina Lea nao wanaongea na wazazi wao wanapopata changamoto kama hizi, mabodaboda na nini na vitu kama hivyo, wanaongea na wazazi wao ili waweze kupata suluhisho na maisha yao yaweze kufanikiwa katika kile wanachokifanya. Mimi pamoja na majirani zangu hapa, au sio bwana? Mimi nataka tu shine kidogo, au sio? Tunafanya namna hii, fanya hivi wote kwa pamoja, afu tunasema tumeshine. 1 2 3, tumeshine. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming ndani ya Skonga. Asanteni sana.
Mtu wangu wa leo ni Tundu Lissu ambaye aligombea mwaka 2015 kuwa mbunge wa jimbo la Singida. Ni mtu wangu kwa sababu ni mwanaharakati ambaye alipinga serikali kwa takwimu mbalimbali. Alifanya mengi, kupitia kufanya kwake mengi, haijaribu kufanyiwa vitu ambavyo kumkatisha tamaa, lakini yeye hakuwahi kukata tamaa. Ni mtu wangu kwa sababu hajawahi kukata tamaa na ni mtu ambaye ananipa malengo ya kufikia ndoto zangu na nisije kukata tamaa. Huyo ni mtu wangu. Nimeshine.
Kuhini kosa kwisha nimeangukia pemani. Roho yani dadarika kashantoka shetani. Tumeumiwa makosa mwanadamu na mimi. Moyo umekunja ndita na kumisi jamani. Ngumu safari yanulifanya ujutie,
Yes. Mimi pamoja na majirani zangu kutoka Kings Vision Secondary School, kiukweli kabisa nimeweza kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa hawa vijana.
ukakosa sitimiliki gari lako mwenyewe, kajiweka mashaka
Hawa jamaa wako vizuri, mko vizuri, semeni tuko vizuri. Semeni hatuna baya. Kama unavyosikia wao hawana baya, na ninaamini pia hata wewe mwenyewe hauna baya. Wiki ijayo utaungana na sisi pia katika shule nyingine tuweze kujifunza, kutazama vipaji vyao, lakini pia vile vile kupata maarifa, au sio jamani eh? Sasa hawa jamaa wana school motto yenu. School motto yenu ni
Education for Awakening.
Education for Awakening, maana yake kwamba elimu kwa elimu ni uamsho, ndo school motto yao wao hawa. Sijui ya kwako wewe, so nikija kwenye shule yako nayo utaniambia school motto yako, alafu tuweze kwa pamoja kujifunza. Sasa mimi pamoja na majirani zangu kutoka Kings Vision Secondary School, mimi nataka tusisimke, si ndio? 1 2 3, twende. Bye bye.